Mgonjwa bado mpe dawa ya kisonono.
Mm.
Huyu ametembea sana kwa wasichana.
Hivyo ni mkataza.
Kwanza enda kwa daktari mwingine, aendelee kutoa suruali inakuja. Inakuja nimdunge sindano.
Oh.
Hii una nakuandikia mwenye kijana sasa tunakuambia wasichana siku hizi wako wabaya.
Alafu mpe advice kidogo. Ehe. Ni wabaya.
Tumia hii kitu wanaita CD. Hii kitu inakaa kama CD, yaani hii kitu inakaa mpira.
Mpira.
Wamekuwa vibaya sasa ukikimbia vibaya maybe accident interaction ile accident ikafanyika.
Mm. Mm.
Sasa wewe fanya aje? Fika kwa hiyo kaka huu, kuna daktari mwingine akupe sindano ya kisonono, akupe na madawa, ukunywe mbili kwa wiki, halafu utapona hiyo ukojoe vizuri venye unadai.
Mm.
Soka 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 kwanza nimalizie, najua na hapa kesho.
Sawa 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 sawa. Sawa, asante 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 asante.
Huyu mtoto wako atapona, sawa? Usiogope, mtoto wako atapona. Next patient. Next patient. Hawa watoto wamekimbia mbio bwana. Sasa mtu anakuja kunielezea kisonono. Sasa nimsaidie. Karibu karibu. Karibu sana.
Ah, habari yako daktari?
Naona huyu amekuwa mgonjwa sana.
Ukaje daktari?
Niko vizuri. Huyu mtoto wako?
Huyu ni mtoto wangu.
Anakaa amekonda huyu.
Sasa sijui shida yake ni gani. Mimi nilituma jamaa shule aende kusoma. Sasa jamaa tena amekuja ghafla ananiambia ametumwa na mwalimu nimpeleke hospitali mimi. Sasa mimi nimeshindwa kuelewa shida ya huyu jamaa. Nikimwangalia hakuli chakula. Si ndio siku alikuja, hajawahi kula.
Ako mchovu kijana.
Sasa daktari, naomba tu unisaidie nikaweza kuelewa shida ya huyu jamaa mtoto wangu.
Huyu mtoto ako na uchovu.
Mimi siwezi muelezea, acha tu ajielezee yeye mwenyewe.
Anachoma. Huyu sasa huyu ndio anaweza onekana.
Eh.
Huyu alikimbia kwa ng'ombe. Alikimbia kwa ng'ombe. Sasa ng'ombe wacha nikwambie, alikimbia kwa ng'ombe.
Akakimbia kwa ng'ombe aje hivyo daktari?
Si unajua ile wanasemanga kuna vitu zinakaanga ni ujovu ujovu. Sasa ndio mshika, ndio maana najua naona hapo unajua napimanga. Najua kupima sana mimi. Huyu sasa kitu nafanya ndio alikimbia kwa ng'ombe.
Eh. Kijana yangu
Anaenda tena arudie kwa ndani.
akakimbia kwa ng'ombe aje hivyo daktari?
Sasa I mean wacha inisoti ana kukimbia kwa ng'ombe haimaanisha alikimbiza ng'ombe, yaani alienda akatumia kiti yake kuingiza huko ndani.
Oh. Eh.
Sasa huyu kijana dawa yake inaitwa ng'ombe rollers. Ng'ombe rollers. Iko hiyo ni 20K. Ndio apone. Ndio apone.
20,000.
Acha kuogopa bwana. Hii bora mtoto unalia kama mtoto apone. Hiyo ugonjwa wa ng'ombe ni mbaya.
Daktari, utanisaidia mtoto wangu.
Wenyewe wanachoma. Hata kijana kaa wengine amekuja hapa kunieleza mambo ya kisonono. Watoto mmekuaje bwana? Mnakimbia kimbia hata simtumie hizi mipira. Huyu sasa wacha kulia, wacha wewe wacha kulia fanya aje?
Sasa huyu mtoto wangu hata
Huyu unamwandikia ng'ombe nest 20K times 2.
eh.
Wewe nataka uende kwa karumu huko. Kuna daktari. Mpe madawa apone. Huyu mtoto atapona. Kesho utaniletea shida.
Sasa daktari, shida nini? Mimi sina pesa. Mimi hizo pesa unasema 20,000 mimi sina. Mimi nilituma mtoto wangu akiwa mzima aende kusoma. Mimi sikumtuma aende kufanya hizo vitu zangu.
Wewe uko na story nyingi wewe kijana.
Mimi sikumwambia aende kufanya na maneno.
Unakuja kubishana daktari ama mtoto anataka apone?
Kijana yangu.
Unaona pale anakusakusa.
Kijana yangu.
Daktari ni poa.
Shida ni gani?
Daktari anataka apone.
Nilikutuma shule uende kusoma.
Anachoma mtoto.
Mimi wewe daktari. Mimi nilituma kijana yangu aende kusoma.
Wacha. Nyamaza hapa chini bwana.
Mimi mwenyewe daktari.
Unapigia mgonjwa kelele bwana.
Mimi mwenyewe
Sasa hawa wazazi mnapiga mdomo sana hawa wazazi.
sijawahi lipwa pesa.
Simsaidie kwanza mtoto ndio hata kumuulizia nikimbia kwa ng'ombe. Sasa mnakuja hapa mnanipigia kelele.
Sasa mimi kitu iko daktari, huyu mtoto ni kumwachana. Juu mimi nilimtuma shule aende kusoma.
Songa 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 niongee na mtoto.
Si nilimtuma?
Songa nje kwanza. Songa nje kuja ongea na mtoto. Wewe naona.
Haya na wewe na mtoto, mimi juu nilimtuma shule aende kusoma.
Wewe wacha niongee na mtoto.
Niko na watoto wengine nashughulikia nyumbani.
Songa songa.
Si daktari.
Songa wewe. Wewe wanaenda wewe bwana.
Yaani watoto wa mtoto kichwa ngumu.
Wazazi.
Natuma mtu aende kusoma leo.
Wewe.
Hao watoto wako sijui ni nini.
Fanya kijana.
Yes, daktari.
Sasa mimi natafuta. Si hata mimi natafuta. Kiasala huyu mzazi wako hataki kutoa pesa. Hata mimi sijui shida yako, lakini haijui kisonono.
Titi ni mgumu. Kwa daktari yenyewe kisonono inanishika vibaya hadi nashindwa kukojoa.
Na nilikuwa naona tu na hata mimi nilikuwa natafuta hiyo ni kisonono pamoja na kaswende.
Nikikunywa chai ya maziwa nasikia hadi
Hata unanuka. Ai, harufu yako inanuka bwana kijana.
nasikia nimefura kutoka huku chini daktari, hadi nashindwa kuongea.
Hii itakusaidia hata kama mimi ni fake daktari. Kiasi nimeenda wrong, si ndio? Lakini tunawacha tu.
Daktari sasa nafanya
Maybe kuona zile dawa miti.
nikuuliza daktari,
Hii hata mimi natafuta
atuko kiadara?
Nyamaza.
Daktari anakuanga anavaa hizi koti kweli?
Hii ni yenye daktari gani hii?
Madaktari wanavaa, si daktari wanavaa ni za white ndio madaktari.
Nani ameuliza sasa kitu za hakuna?
Hii
Unaona
Ananiambia aje ati ako kiasara.
Anasema nini? Hii ni mikono hii kwani daktari kweli?
Hizi ni mikora inapanga nini?
Hizi ni mafundi wanapanga. Kwani ni daktari kweli huyu?
Hata wewe siko hata mimi natafuta.
Ah, bwana nenda mtoto wangu bwana.
Acha tuende hospitali nyingine.
Ah, acha niende na mtoto wangu bwana.
Hata mimi natafuta, wacha niwapee.
Kai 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 kai.
Hapa gani?
Wacha niwapee dawa ya miti.
Ai ai ai. Sasa huyu wewe.
Kuna mwarobaini, mwarobaini.
Kiasara. Madaktari wanapanga.